Katika jina la Yesu Kristo nimeomba na kuamini.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Asifiwe Yesu Mwokozi.
Mchungaji, canons in the house, the leaders, Wakristo wote. Bwana Yesu asifiwe.
Asifiwe Mwokozi.
Asifiwe tena.
Asifiwe Kristo.
Na ni kwa majina ni Joyce Wairimu Wanyaga. Nawaletea neno kupitia kwa uongozi wa St. Peters, wakaona ni vyema nilete neno la Mungu kwenu. Mimi ni mama, niko na watoto, niko na mjukuu mmoja. Tumsifu Yesu Kristo daima na milele.
Daima na milele. Tumsifu Yesu Kristo.
Tutaingia katika somo la kwanza. Somo tulisomewa vizuri, nataka tujifunze kutoka somo la kwanza. Somo la kwanza inatuambia ni nani huyu, ni nani aliye Mungu kama wewe, mwenye kusamehe uovu na kuliachilia kosa la watu wa urithi wake waliosalia? Hashiki hasira yake milele, kwa maana yeye hufurahia rehema. Atarejea na kutuhurumia, atakanyaga maovu yetu. Nawe utazitupa dhambi zao na nawe utazitupa dhambi zao zote katika vilindi vya bahari. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kitabu cha Mika kinatuuliza ni nani huyu aliye Mungu kama wewe, mwenye kusamehe uovu? Sisi zote tuko katika ulimwengu, sisi wote twapatana na majaribu, na majaribu ni mengi, na pasipo kusamehea ufalme wa Mungu hatuoni. Kitabu kinatuambia tuachilie kosa la watu wa urithi waliosalia. Sisi ndio tumesalia siku ya leo. Sisi ndio neno inatuongelesha siku ya leo. Tusamehe uovu wote wenye unapatana nao, ni barabarani, ni manyumbani kwetu mahali tunaishi, wanaweza ita kuwa ni nyumbani mahali tunaishi. Kama uko kwa radi, kusameheana msamaha ikuwe kitu ya kwanza. Unaweza kuwasana na jirani yako, hapana beba vitu kwa roho. Neno inatuambia tusamehe na tusikose kusamehea na tusihesabu kusamehea. Tutasamehe, tusamehe ili hali tuko ulimwengu huu, tutazidi kusamehea. Na msamaha ni nini? Tutaenda haraka. Kusamehea ni nini?
Achilia. Kuachilia yote yenye inakuja pandi yako. Kitabu kinatuambia tuachilie. Ukiachilia hiyo maneno yenye umepitana nayo katika pitapita, neno inatuambia msamaha ni kuachilia, na tutafute njia inayofaa kusamehe. Naweza kuwa umekwazwa na mtu, labda ni kwa ardhi na huwezi samehe haraka, lakini wokovu yenye Mungu ameweka ndani yangu, ameweka ndani yako, tukaweze kusameheana na kutafuta njia inayofaa. Si kusema tu nimekusamea na nimeenda, hapana. Tafuta njia mwafaka ya kusamea. Na kusamehea ni zawadi tunayojipa sisi wenyewe. Zawadi unayojipa wewe mwenyewe. Usione umesamehea mtu umekosa, hapana. Hiyo ni zawadi unajipea wewe mwenyewe na roho yako. Alafu hatua ya msamaha ni gani? Tutaingia kwa hatua ya msamaha. Ukisasamehea na kuombea huyo mtu na kuliombea lile jambo, hata Mungu aliye mbinguni ataweza kuunganisha hiyo maneno, naone kabisa roho yako umefanya nini? Umesamehea. Hatua ya msamaha ni gani? Utambue uchungu ulio nayo, challenges yenye imekupata, ndio ukaweze kusamehe. Kitu ya kwanza uweze kutambua hiyo uchungu uko nayo kwa roho ni ya namna gani. Juu mapito ni mengi. Vile nitakwazwa na jirani sio hivyo wewe vile utakwazwa. Kila mtu atakwazwa na njia yake tofauti. Hatua ya msamaha na kutafuta formula ya kutoa ile uchungu. Si kuamuka ati hapana nilimsamehe na kuenda. Tafuta formula ya kutoa ile uchungu. Na tukumbuke Mungu kwanza. Ukienda kusamehea mtu, ukienda kukaa na mtu chini, muombane msamaha. Tafuta ni njia gani nitakuja. Si kuingia kokoko. Tafuta njia yenye mtatumia muelewane na huyu mtu. Alafu tukikumbuka Mungu, wewe mwenyewe mwenye unaenda kuomba msamaha, kama ni kwako uombe kwanza. Ukisikia kama ni kulia utalia, ndio unikujie mimi tuombane msamaha. Ukisikia kama ni kulia utalia, lilia kwako kwanza. Ulie, uite Mungu njia yote yenye unaweza kuita Mungu. Ukishamuita atakukumbuka. Akikukumbuka, tuangalie amri za maandiko matakatifu. Mungu ametuambia tuweze kusamehea na tuzidi kusamehea bila kuangalia mtu ni wa namna gani. Kama mimi ni wa chini sana, nichukue vile niko chini. Kama we uko pale juu, nikuchukue vile uko. Lakini neno hili lenye inatuunganisha pamoja, msamaha. Tukae tuelewane bila kuangalia kiwango chochote chenye Mungu ako. Na bila msamaha hakuna kuona mbinguni. Nisikuja hapa nikiwa Joyce Nyaga niwahubiria msamaha na mimi kwa ndani yangu sina. Nianze na mimi mwenyewe ndio nikuje kwa nyinyi. Tukisameheana, wokovu ambao Mungu ameweka ndani yangu, yenye ameweka ndani yako, tukisameheana tunaenda njia moja. Lakini nikijifichia au wewe unifichie, hakuna msamaha hapo tutakuwa tukitengeneza. Hakuna kitu tutakuwa tukitengeneza. Itakuwa tu ni mwili huu wa kuharibika. Hatutengenezi roho zetu. Hii mwili tu ya kuharibika ndio nitakuwa nikijiona mimi Joyce Nyaga nilisamehea fulani, na ili hali kwa roho hakuna, ni mdomo tu. Tusiwe hivyo wa Kristo, tusamehe kutoka ndani. Na tutaenda tu na tu tukizaa samehea Mungu tutaona mbinguni. Na tuombee huyo mtu huyo, hiyo sababu yenye inafanya tuombane msamaha, tuombe kabisa. Na tubariki anayetuudhi. Mwenye ananiudhi niweze kumuombea, mwenye anakuudhi weza kumuombea. Ndio tushike njia moja. Tukiingia kanisani, kama ni maombi tunachapa, chapa design yako. Kisikia utaomba na Kikuyu, Gonga, usiangalie jirani. Msalaba imepasuka, kila mtu tujipeleke mbele za Bwana. Jipeleleze roho yako, jipeleleze kabisa. Ukisikia utaitana na Kikuyu, itana hata kama hii mabati itatoka. Ita kadri ya uwezo wako, usiangalie jirani. Leta mizigo yako yote hapa kanisani, tuziache hapa. Mizigo yenye umebeba acha hapa. Tukishatoka kwa ile mlango na ile gate, tukue watu wengine wapya. Utaenda nyumbani utasoma Wafilipi 4:17, bado inaongea kuhusu msamaha. Na nikikusamehe nawe unisamehe, Mungu wa mbinguni atakuwa pamoja nasi. Na Mungu, God forgive us when we forgive others. Ni kitabu inajirudia, inaenda ikijirudia, kusamehe, kusamehe. Na tusipotengeneza msamaha hakuna kuona mbinguni. Tumesoma Mika 7:18, tena kuna Luke 23:34. Sitasoma, uandike, utaenda kusoma. Bado inaongea kuhusu msamaha. Na Mungu wa mbinguni ataweza kutusamehe sisi wote. Nikikusamehe unisamehe, Mungu atakuwa na sisi wote. Hata Matthew 6:14 inatuambia hivyo. Na tusiseme ati ni tit for tat, ati nikikukosea unisamehe tena nikuje nirudie. Hapana. Nikikusamehe wache iishie hapo, tusirudie hiyo maneno na tuenende katika njia inafaa. Sio tusameheane na wewe Magi leo, kesho usikie nimetangaza kona ile. Tusiwe kama kuku. Kuku hata kuku akitaka mayai unanyamaza. Anyamazingi, anatangazia area mzima, hakuna mtu hatajua kuku ametaga. Hata kama ulikuwa umeficha chini ya kitanda, kila mtu atajua hiyo kuku imefanya nini. Kwa hivyo tukisamea ni kusamea na kuomba tu, mtu aombe roho yake na aombe roho ya mtu mwingine, na tuendelee nini na safari. Importance of forgiveness itakuwa nini? Kama ni kwa nyumba, it bring healing in relationship. Hata kwa nyumba tusipokaa bila msamaha, hakuna kwenye tunaenda. Utakuwa ukikaa hivi, mwingine ameangalia huko, na mko kwa njia moja. Kwa nyumba mpatanishagwe na watoto au mambo yenye inakuja. In relationship ita bring healing na ita strengthen. Kama ni kwa kanisa, ita strengthen our ministry na tutaweza kunawiri. Ukikuja hapa kama mimi ni kiongozi na tumekosana na dada Magidi au karibu na mimi, wacha nikutumie, na hatuelewani, hata nikisimama si ni bure. Kwa hivyo hata kama ni kanisani, tutaweza kunawiri. You will have peace of mind. Nikisaa kusamehea, hata nikiona sikukuchukii, kwa sababu tulifanya nini? Tulisameheana. Na ita bring healing to me mwenyewe na wewe, na utakuwa huru. Hata kama msamaha ilikuwa ya kazi gani, tulikuwa tumesameheana na wewe aje, tulikuwa tumekosana, kuwa huru. Ndio niliwaambia hapo mwanzo, isikuwe ni ya mdomo. Ikikuwa ya mdomo, nitakuwa nikikuona nikiingia hivi, unaenda hivi, huku nisamehea. Ukiniona nikiingilia hii mlango, unataka kutokea hii. Sababu gani? Huku nisamehea, roho yangu sikusafisha, roho yako hukusafisha. Na itakuweka stress free na itapunguza msamaha. Si nikikuja nikae chini, nikikuona naanza kukuwaza. Sitawaza yenye nilikuwa niwaze, nitakuwa nikikuwaza. Sababu gani? Sikuweza kuachilia roho yangu, hukuweza kuachilia roho yako, tukaweza kwenda njia nini? Njia moja. Na tuta set free na tuta set example. Naweza kuwa tumekosana na wewe na ni kitu inajulikana na watu wote. Tena ukutane na jirani mwingine akwambie, awaone pamoja, ashindwe kwani kunaendaje? Hawa watu niliacha walikosana, tena wako pamoja. Sababu ya wokovu yenye Mungu ameweka nini?
Na ndani yako. Akiweka wokovu ulio imara, amesulubishwa na amefufuka. Amefufuka, tunasema amefufuka kweli kweli, afufuke na jini ya msamaha. Tutaingia katika kitabu cha pili ambayo tumesomewa, Petro wa kwanza. Kitabu ya Petro naye inatuambia, Petro anatuambia tusipokaa kadri na mapenzi ya Mungu hakuna mahali tunaenda. Petro anatuonya na anatuelekeza. Anatuonya bado na anatuelekeza. Mnafurahi sana wakati huo, ijapokuwa sasa kitabu kidogo, ikiwa ni lazima mumehuzunishwa kwa majaribu ya namna mbalimbali, ili kwamba tujaribiwe kwa imani yenu. Petro naye anatuambia, bado inaenda inashikana na ile neno ya nimeona ya msamaha. Ikiwa ni kwa muda kidogo, hapo kidogo, hapo mwanzo hukuwa umeokoka, hapo mwanzo maneno yenye tulitenda, hapo mwanzo, hiyo yote Petro anatuambia tumehusishwa kwa na jaribu ya namna mbalimbali, tukapatana hapa. Kila mtu amekuja hapa kutua mzigo wake, ukuwe mwepesi. Mizigo tumebeba, ukitua yako, mimi nitue yangu, tukue wakamilifu. Naye mwampenda ijapokuwa hamukumuona. Tunampenda Yesu Kristo, hatumuoni, hatumsikii, lakini kwa mambo yenye tunamuona, tunamsikia kwa wenye wanamjua na wanamfahamu. Tutakuwa warithi wake na kufurahi sana katika furaha isiyoonekana. Naweza kuwa ni jambo unafanya, labda umebarikiwa labda na mahali na umejenga. Hiyo sio wewe mwenyewe, ni Mungu. Sasa hapo tunafurahia, hatumuoni, lakini kwa matendo yenye amefanya tunafanya nini? Tunafurahi. Matendo yenye amekufanyia wewe mwenyewe tunafurahi. Katika kupokea mwisho wa imani yetu, yani wokovu wa roho zetu. Katika habari ya wokovu huu, manabii walitafuta tafuta na kuchunguza, ambao walitabiri habari za neema itakayowafanyikia nyinyi. Hayuko hapa kwa makosa, uko hapa kwa kusudi la Mungu. Alitafuta tafuta, akachunguza chunguza, akakupima, akaona unastahili kukaa St. Mark's. Akaona ninastahili kukaa St. Mark's ili injili ya Bwana ifanye nini? Ipewe sifa. Hujakaa hapo, sijasimama hapa kwa makusudi. Ni kukutafuta, alikutafuta. Akanitafuta mahali popote nilitoka, mahali popote ulitoka, akakutafuta, akanitafuta, tukawa watu wa nyumba moja ambao walitabiri habari za neema itakawafikia nyinyi. Wakati alikuwa anakutafuta, wakati alikuwa ananitafuta, ni kwa neema yenye itakufikia na neema yenye itanifikia mimi. Wakatafuta ni wakati upi? Wakati upi? Wakati ulioitwa na ukaitika. Huo ndio wakati Mungu alikuwa anakutafuta. Labda wengine tumetolewa kwa pombe, wengine hata njia zetu haungezielewa, lakini huyu Mungu alitafuta, akachunguza, akaona mahali mimi nilikuwa, akaona hapana, wewe ustahili kukua kando ile, despite challenges, na ni mingi, ni mingi zenye tunapatana nazo. Kwanza kwa wakati huu, si kwa watoto, si kwa manyumba, hata kazi yako inaweza kuwa challenge. Na usiweke ati sasa hiyo ndio itakuwaga ati siendi, ati juu mtoto anasugua sit. Huyo ni wakati wake wa kusumbua ni huo. Wakati wake fenye anafanya ni hiyo. Kitu ya maana yenye iko kwa saa hii na wakati huu ni kuomba, kukesha na kuomba. Tukeshe kiasi, tufanye kazi kiasi, tukeshe, lakini kuomba.
Si kwa kiasi. Kuomba, Biblia inatuambia ni lazima. Huwezi amuka kuku ati unaenda mahali unaenda. Ambia Mungu jambo moja. Ukishindwa kuomba, Baba yetu aliye mbinguni alituachia hiyo sala yenye imecombine kila kitu yenye tunahitaji kwa wakati ufaao na wakati unafaa. Wakatafuta kwa wakati ni upi na wakati wa namna gani ulioonywa na Roho wa Kristo aliyekuwa ndani yao. Huyo Roho wa Kristo alikuwa ndani yao, hao wenye ni waelekezi wetu. Labda inakuweza kuwa ni mzazi, inaweza kuwa ni rafiki. Kusimama hapa si kwa nguvu yangu, nilionyeshwa kanisani nikiwa mdogo, labda nikakuja nikaregea. After kuregea tena nikakuja nikapata wamama hapa St. Mark's wenye wananielekeza. Sio mimi peke yangu, kuna viongozi, na unataka uige mfano wa huyo ako mbele yako. Tumepata wamama wakongwe kadhaa wakati mimi niliingia St. Mark's. Kuna mambo walikuwa wanatuambia, na hiyo maneno ukizingatia utakaa kadri na mapenzi ya Mungu. Nikisimama hapa, watangulizi wangu, kuna wenye wamefanya nisimame hapa, ni wa kanisa hili, wengine wametuacha na wengine wako juu. Ukienda ni kama unakufa moyo, unasikia kuanguka, unajiuliza, na kama mama fulani alinihubiria nikaokoka, akaniambia hivi, akanitia nguvu namna hii, kwa nini nijikoe barabarani? Kwa nini nishindwe na maulimwengu? Kwa nini yananipata? Hiyo maswali unajiuliza na unaomba, unaomba msamaha na unaomba chochote chenye unataka, na Mungu wa mbinguni atakuwa wa kutuonyesha laini yake. Wakafunuliwa ya kuwa si kwa ajili yao wenyewe, bali kwa ajili yenu walihudumu katika mambo hayo ambayo sasa wamehubiriwa kwenu na wale waliowahubiria ninyi Injili ya Roho Mtakatifu aliyetumwa kutoka mbinguni. Mambo hayo malaika wanayatamani kuyachungulia. Watangulizi wetu wenye wamefanya tukasimama hapo, wamefanya tukasimame hapa. Hawakuwa hao wenyewe, ilikuwa ni Roho Mtakatifu alikuwa anawatumia ili wewe na mimi tutoke mahali tulikuwa tumeachwa, wewe na mimi tutoke mahali tulikuwa tumetupwa, tukaweza kuona hii njia ya msalaba. Ni ngumu na ni ndefu, lakini usipotubu, nisipotubu, hatuwezi ona mbinguni. Na ni katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.
Amen.